Siri ya mafanikio yangu katika kusoma advanced, kwanza kabisa ni sala. Nilikuwa nikimtanguliza sana Mungu mbele katika kusoma kwangu. Pili ni kusoma kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kufuata maelekezo ya walimu walichokuwa wakituelekeza, kufuata sheria za shule na nidhamu.
Hebu niambie changamoto ambazo umekuwa ukikabiliana nazo mwanzo safari yako ya elimu kwa maana ya form 1 mpaka form 6.
Siwezi kusema uongo, nimesoma shule ambazo ni nzuri, kuna walimu, kuna vitabu, maktaba za shule zipo, kuna maabara. Kwa hiyo changamoto katika masomo hazikuwepo. Yeah, nilisoma vizuri.
Sophia, ni mambo yapi ambayo umekuwa ukiyapendelea kama mtoto, kama msichana ambao unafikiri nayo yalikuwa ni sehemu ya maisha ya kawaida kwako?
Mambo ambayo nilikuwa nikiyapendelea kama mtoto wa kike, kwanza mi napenda kujua, yani kuongeza ufahamu katika akili yangu. Kwa hiyo siku zote hata nilikuwa nikirudi nyumbani, nilikuwa sipendi tu kukaa hivi hivi. Nilikuwa nikiweza kukutana na wanafunzi wenzangu kutoka shule zingine. Tunafanya discussion, tunafanya maswali tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia hivyo kuchangamana na watu, nikaweza kujua watu wako vipi, wana uwezo gani, maswali yakoje. Nikaweza kufanya vizuri katika masomo.
Unafikiri ni mambo yapi ambayo wewe unaona yakirekebishwa na haswa mamlaka husika yanaweza kasaidia kwa vizazi vijavyo wanafunzi waendelee kufanya vizuri?
Kwanza kabisa ni hii system ya matokeo ya inabadilika badilika sana. Grade za masomo zinabadilika sana. Wanafunzi wengi wanakata tamaa, wanaona elimu imekuwa ngumu. Kwa hiyo wengi ndio hivyo unakuta wanaishia kufeli na wengine kukata tamaa kimasomo. Kwa hiyo system iwe fixed. Yeah. Na hata grade hizo za masomo zilingane, yani na elimu yenyewe jinsi ilivyo.